Jamani, leo nimeamua niwaweke wazi kwa yule mtu ambaye unajua umeibiwa ndani, shambani, popote pale ambapo umeibiwa, unajua kabisa umeibiwa. Tafuta mdudu huyu hapa na mzigo wake. Hivyo kishampata, chota mchanga pale ulipokuwa umeweka kitu chako au pale pale walipoiba mchanga wa pale. Kishaupata huyu mdudu utamchanganya na ule mchanga kwa manuizi. Unaongea kuwa naomba kuanzia leo aliyeiba kitu hiki arudishe. Kama hajarudisha hata kama ameuza. Ukishamaliza hapo unafunga kwenye kile kitambaa, peleka pale unapokokeaga moto juu yake. Kama unapigiaga nje, chomeka kimti ufunge kile kitambaa, ukifungie pale juu. Alafu siku hiyo kama unapigiaga mkaa, siku hiyo usipikie mkaa. Tafuta kuni, koka na kuni. Ule moshi unavopanda juu, huu unanuia, unaongea. Siku mbili nyingi ataleta mwenyewe kile kitu, hata kama ameuza atakupa, yani lazima hiyo hapo. Ni kiboko sana. Ila usikose kunifollow, ka comment. Mimi ndo Dr. Emmanuel. Bado tiba na kufundisha. Hiyo ni kiboko. Kwanza ukishampata huyo mdudu, kabla hata ya yote, unaweza ukashangaa hapo hapo tayari anarudisha. Yaani ukishampata tu huyo mdudu tayari na mambo yako unakuta yani tayari kayapata. Hiyo ni kiboko sana sana.